Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole hapa pamoja na Aaliyah kwa mbali anaonekana.
Yep. This is Aaliyah.
Aaliyah anaonekana kwa mbali aisee. Ila sema kaka dada kapole au ni mimi mbeti?
Mnyonge. Ya, wale Aaliyah kambi waka niposema tu tujaishi naye, lakini pia tu mtu anaonekana tu kama vile ni mpole fulani hivi. Hivi kwenye kile kipindi asili nasikia sauti ya mwanamke, sio yeye.
Si ni yeye?
Mbona sauti imebadilika yani. Ya jana ilikuwa nasikiliza sasa, mbona kama vile sio kama, lakini inasemekana Esma dada nani maifi zako, Aaliyah si mjamzito. Sasa yule mdada akasema mbona kwa yani yeye mwenyewe anaweza kajiongea tena Aaliyah.
Sio yule wa jana kumbe aliyevaa Ali. Itakuwa sio yeye.
Kwa maana yake alafu akasema kuna mtu tayari ameshaingia kwenye kipindi mwingine kabisa tofauti na huyu dada. Aaliyah wetu tunamjua. Sasa hivi labda inakuwa kule eti anauguza mimba. Analea mimba yake nyumbani, ametulia sasa hivi, hana jamu. Katulia kabisa, anaamua kulea kwanza mimba yake.
Ni jambo zuri.
Yeah, jambo la heri kwa sababu unajua kama kwenye kipindi nini msemo wako kwamba labda bosi ameona akasema kwamba acha nikuzuie usiendelee kufanya kazi kwanza, pumzike nyumbani kipenzi. Pumzike nyumbani ujifungue nini, afu mwisho wa siku tutaendelea na mambo mengine kama kawaida.
Namna anaendelea sema tu labda hiyo, sema jana tu labda alikuwepo mtu mwingine.
Na kazi. Okay.
Labda jana alikuwepo mtu mwingine.
Au kwa sababu ya kipindi chenyewe kilikuwa kinamhusu yeye, tena jiongelee yeye, inakuwa sio poa.
Inakuwaje?
Inakuwa sio poa.
Sasa bwana Juma Lokole kaweza kuposti picha wakiwa wanapata chakula. Ilikuwa ni siku ya birthday ya Esma.
Yes, maya.
Yeah, so walienda pale wote, Aaliyah pia alikuwepo. So akaposti hiyo picha alafu akaandika kwamba jamani, hey, Brian ipo tayari huku. Alafu akasema niambie nikuletee wapi. Sasa comment za watu ndo zilikuja kuwa nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwali wetu kule nyuma anaonekana.
Kwa mbali.
Kwa sababu kwamba hili swala Zuchu ndo analificha jamani. WCB nimewanyoshea mikono. Du, mko vizuri.
Kwamba Zuchu ndo swala Aaliyah.
Kwamba swala la Aaliyah Zuchu ndo anaamua
Ndo kama vile anafunika, ni kama vile cover, anajiweka kwa mbele lakini kwa ndani ndo kuna daftari sasa.
ni kaneno.
Yeah. Kwa hiyo Zuchu anaweza kuwa anatumika ni kama vile ndo kama vile anazima. Yaani ya siongelewe Aaliyah, niongelewe mimi.
Yaani kwamba asiongelewe Aaliyah.
Na watu kweli wanapita na upepo Zuchu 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 Zuchu, kumbe yani kama vile tukafunika daftari. Unasikia ile cover iliyofunika daftari ndo daftari lenyewe, kumbe daftari liko kwa ndani. Kwa hiyo ndo Aaliyah kametulia pembeni, Zuchu ndo anaonekana anaongelewa. Kwa hiyo kenyewe kutaka kana enjoy tu maisha. Au libosi kwa likiwa anampigia, alimpigia tayari amwambia vipi Diamond, vipi? Umechoka choka eh? Naona mtaani mtandaoni Zuchu Zuchu sana, wewe umekuweka pembeni. Na mimi ndo nafurahi hivyo hivyo, si unajua? Si yani zile nini Mondi anafurahi tu mwenyewe ana enjoy. Ila WCB kuna mambo. Nenda Diamond, huwa tunasema kwamba Diamond akisema kwamba azungumzie tu maisha yake hata miezi miwili.
Naweza kafika. Si ndio maana wakasema kwamba wanatengeneza movie.
Kwamba kesho kwamba kesho namzungumzia Zuchu. Mondi wewe, Zuchu tu peke yake. Kuna siku ndo ya Aaliyah.
Umegasa kwamba anatia huruma sana jamani. Anatia huruma sana jamani, kalivyokuwa kapole nini.
Kamepoa sana. Nyinyi mnasema jua inafanya kwa mchovu. Esma anasema kwamba walikuwa wanauliza kwamba Aaliyah ndo tumemwona ameweza kuja kwenye event, kwa watu wamechukua kama vile labda ndo wifi kaja kwenye event yako. Na zamani ulikuwa na urafiki na Zuchu, kwa hiyo si Zuchu hajaonekana, inaonekana kwa sababu ya Aaliyah mponee karibu, ndo maana ameshindwa kuja Zuchu akasema kwamba hapana bana, huyu ni jirani yangu. Yaani huyu tumepanga kwenye mwenye nyumba yetu ni mmoja. Kwa hiyo mimi amekuja kama mfanyakazi wa Wasafi, lakini vile kama jirani yangu ndio maana amekuja kwenye shule. Lakini watu wanapenda kukuza mambo kwa kusema kwamba eti yeo kwa sababu sasa hivi mara ana mimba ya Mondi ndio maana kaja. Hiyo mimba kwanza sio ya Mondi, mimi ndo nasikia kwenu. Na hata sijui kama ana mimba. Yaani yeye anakuambia ni sijui kama ana mimba, na hiyo mimba unasema si ana mimba ya Mondi, ni nyie mnaosema
Sasa kwamba hebu tusubiri kwanza kabla ya kuleta biriani. Hebu subiri kwanza kabla ya kuleta biriani. Huyo pembeni Aaliyah ana mimba kweli? Tena sio mimba. Kwamba tena sio mimba tupu. Ana mimba ya Diamond Platnumz. Thibitisho hilo ndo ulete, kwamba thibitisha hilo ndo ulete biriani. Ndo ulete biriani. Anasema kitunda shule hapa.
kwamba achana kwanza kuleta biliani.
Tulia.
Huyo Aaliyah ana mimba, na sio mimba tu, Je, ni mimba ya Mondi?
Tueleze.
Kwa hiyo inawezekana ni mimba, lakini mimba ya nani? Ya mhusika. Kwa ni mimba siku hizi kwa mbona kuna kitu cha kawaida tu jamani. Kama kweli washakuwa watu kwenye mahusiano na Mondi, kama kweli washakuwa mimba tu ni kawaida kubebeshana, ni matokeo, ni baada ya kwamba matokeo ya tendo la ndoa kinachotokea ni mimba, mimba, mtoto, mtoto, hivyo maisha yanaendelea kama kawaida.
Ni matokeo.
Kwa watu timu zao kwambia, kwa hiyo watu hawajifunzi. Diamond sio unamzalia Diamond ujue kama za kakwacho kwenye matao na lubaluba.
Wale ni wale.
Wale ni wale, huwezi jua, kila mtu ana bahati yake katika maisha. Kila mtu ana nyota yake, ana bahati yake kwenye maisha.
Yaani usilazimishe eti wale kwa vile ilikuwa vile.
Mkaisi wote watakuwa hivyo.
Hapana. Umeingia saa kwamba Aaliyah ni mtu sahihi kabisa kwa Diamond. Dada ni mpole, hana mambo mengi, hajikwezi, sio mtu wa mitandao, halafu ni mzuri.
Ila kalia ka moto. Japokuwa wewe unapenda nyama nyama nini, lakini mtoto ni wa moto sana yule. Kazuri.
Nani anapenda nyama nyama?
Wewe si unaonaga sana nasema huyu unasema kana sura nzuri lakini kiko na nyama. Kwa hiyo kidogo napenda masteki mani nini yale yanoimba Mbosso munka chola kapakichika manyama nyama sehemu. Kwa
Nani huyu? Jana alikuwa anamcheki Ambalulu. Anatembea alafu zigo kubwa. Akasema nyama nyama, nyama nyama, kwamba nyama nyama nyingi, chumvi kidogo, weka pilipili kwa mbali.
anajisifia shape nyingi.
Kwamba nyama nyama nyingi, chumvi kidogo, pilipili kwa mbali, alafu weka chips kwa mbali.
Pilipili kwa mbali anaonogesha sana. Madada wanajivuniaga, yani akiwa na shape na kama ni mtaji tosha kabisa. Mimi haina haja kwenda kufanya makazi magumu, ni kujitesa tu. Kwa hiyo bora nibaki tu hivi hivi. Nibaki na kamwili kangu haka.
Kwa maana yake sasa kama ni hivyo, maana yake wanene wote kumbe ni dili mjini.
Wenye mashape. Yani sio mnene mwili, mnene si pote, mikono mkubwa si, yani shape fulani hivi yani ambao limejaa manyama nyama kweli msemo wao. Sio mnene hadi shingoni, ni hapa sasa huyu ni mnene yani amepitiliza huyu. Afanye unaomba afanye mazoezi hadi shingo kubwa hivi. Shingo imebanana hivi yani haupumui vizuri. Sio poa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba nyuma huko kawa mtamu kweli kweli. Sasa kwamba kuna kaumbea hapa Juma Lokole, ila sema najibana kukasema.
Natamani kutoa siri ya jeshi. Hapo ni Juma kama ilikuwa hajamuona Aaliyah kama ni mjamzito vizuri. Hapo ndipo mcheko wa jicho la tatu ndio naangalia pembeni, namwangalia tena, namwangalia mkazie, asema huyu ana mimba. Ipo siku nitakuja nilipue. Nitakuja niweke za ndani kabisa.
Sasa kwamba kuna kaumbea hapo Juma Lokole, kwa sababu kwamba huyu ana mimba jamani, ukute hiyo kiki anaolewa huyu.
Anabishwa huyu, itakuwa ni surprise. Watu watacheka, watu watafurahi, watu wataenjoy. Wakati wa Zuchu ndo anakuwa anaimbia sasa. Yaani Mondi yuko pale mbele jukwani, yuko juu pale, alafu yuko na Aaliyah kwa pembeni, alafu zinaanza kupigwa matarumbeta, Kazuchu ndo kanaimbia. Surprise hatari sana.
Kwa sababu kwamba niliwahi kuota siku moja Diamond atazana Aaliyah na wataoana aisee. Mungu ni mkubwa, imetokea kweli bwana. Kwa sababu kwamba oya kweli Aaliyah ana mimba ya Diamond kabisa na Zuchu anajua kila kitu, wanatuzuga tu hawa WCB jamani. Sasa kwamba anasemaje huyu, tuletee biriani au tuletee Aaliyah? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.